Kule Arusha leo ni hukumu ya rufaa iliyokatwa na Mkurugenzi Mkuu wa Mashtaka nchini DPP dhidi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Olesabaya na wenzake wawili ambao walishinda kesi na kisha kuachiwa huru. Hukumu hiyo inasomwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Arusha ambako mwenzetu Ramadhani Mvungi yupo hapo. Mvungi, nini tunapaswa kufahamu kinachojiri hivi sasa tunapozungumza na wewe?
Raymond, hadi wakati huu, ingawa taarifa ilieleza kwamba siku ya Ijumaa majira ya saa 3 asubuhi ndipo ambapo hukumu hii ingeweza kutolewa, lakini bado mpaka majira ya wakati huu tunapozungumza adhuhuri hii ni kwamba bado Lengai Olesabaya ambaye ndiye mrufaniwa namba 1 ndiye ambaye tumemshuhudia hapa, lakini bado ikiwa hatujaingia katika chumba cha mahakama kwa ajili ya kuanza kwa hukumu hii, na bado taarifa haijatolewa kwamba nini kitafuata baada ya hapa. Lakini ikumbuke kwamba mwanzoni katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha mnamo Oktoba 15 mwaka 2021 mahakama iliwakuta na hatia Lengai Olesabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu na Daniel Mbura na kuwapa kifungo cha miaka 30 jela. Lakini miezi 11 baadaye Lengai Olesabaya na wenzake walikata rufaa katika mahakama kuu na mahakama kuu ikawaachia huru. Lakini baadaye sasa mnamo baada ya hapo upande wa jamhuri ulikata rufaa na kuona kwamba ni vyema kwamba wanaona kwamba kuna baadhi ya vifungu vilikiukwa katika hukumu ya awali, kwa hiyo wamerudi tena katika mahakama ya rufaa. Kwa hiyo tunasubiri kuona kwamba baada ya hapa nini ambacho kitajiri, na tuko hapa katika viunga vya kituo jumuishi cha utoaji haki kuona nini ambacho mahakama itaamua.
Umemtaja Sabaya, ina maana kwamba wale wenzake wawili ambao hata mara ya mwisho hawakufika mpaka hukumu hii ikaahirishwa na leo hawajaonekana, ama kuna uwezekano pia tayari wako ndani?
Na hicho ndicho ambacho mnamo Novemba 14 mahakama ilishindwa kutoa uamuzi wake kwa maelezo kwamba Sylvester Nyegu na Daniel Mbura hawakuwepo, na taarifa ni kwamba walikuwa njiani. Kwa hiyo hata siku ya leo katika viunga vya mahakama mtu ambaye nimemuona ni Lengai Olesabaya, wale wengine wawili bado sijawaona. Kwa hiyo bado hatujajua kwamba hata kama hawapo mahakama itaamua nini. Ni swala la kusubiri na kuona, Raymond, kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba matakwa ya kisheria ni kwamba ili hukumu iweze kutolewa ni lazima warufani wote wawepo mahakamani.
Wawepo. Mvungi, pengine kabla ya kukuruhusu, tunakumbuka wakati wa usikilizaji wa kesi hizi za Sabaya zilikuwa zina mvuto wa aina yake, hata mahakamani watu walikuwa wanakuja kwa wingi. Siku ya leo ambayo inatarajiwa hukumu pengine itatolewa, hali iko vipi?
Ni kweli tu, ni vile tu na mimi nimetoka nje kidogo ya chumba cha mahakama kwa sababu tu mvua inanyesha, lakini idadi kubwa ya watu ipo ndani hapo ikiwa inasubiri kuitwa, na ni vile tu kwamba hatukuweza kurekodi mazungumzo haya ndani ya chumba cha mahakama, lakini ipo idadi ya watu, ingawa sio wengi kama ambavyo ilikuwa mwanzoni, lakini watu wapo wakiwa ni baadhi ya ndugu. Nimemuona mama yake Sabaya hapa, mchumba wa Sabaya ambaye alikuwa ni mke wake, lakini na ndugu wengine wa Lengai Olesabaya nimeona hapa mahakamani, Raymond.
Basi tukushukuru na tukuache uendelee kufuatilia kujua kinachojiri huko ndani mahakamani. Ramadhani Mvungi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.